Nimshukuru Mwenyezi Mungu kujalia afya njema na kuwepo tena katika dakika chache ya kuongea machache sana. Jana tulibahatika kuzindua chai hii. Ni tija kubwa kwa wagonjwa kwa sababu inakwenda kuleta changamoto, kutatua changamoto baadhi. Na mimi nashukuru niliwaza chai hii na si ya kwangu, ni ya mtu ambaye nimempa, nitamtaja wakati ukifika. Kazi iliyokuwa kwangu ilikuwa moja, kubuni chai na kuiwezesha kufikia hapa ilipo. Naamini utakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wenye sukari, kwa watu wenye matatizo ya kupumua, kwa watu wenye matatizo ya changamoto za figo na kadhalika. Itakuwa ni msaada mkubwa sana. Msaada huu ukienda kushirikiana kuongeza nguvu kwenye 4A9. Yaani ni sawasawa na mtu unatumia mashambulizi ya aina mbili. Shambulizi la kwanza likiwa ni dawa, shambulizi la pili likiwa ni kirutubisho maalum kinachokuja kusaidia kutatua changamoto katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo inafarijika kugundua chai na kuizindua ambayo itakuwa inasambazwa kwa kila kona ya Tanzania ili kuwasaidia watu wenye kipato cha chini kuendelea kuimarisha mfumo wa maisha yao, yani afya yao. Inasaidia sana kuziwia viashiria vya kansa na kadhalika. Maelezo mengi yameandikwa hapa ambayo ni faida, lakini ukinywa inatoa gesi kwa haraka, hata kile kikohoo kile cha kukereketa kinapotea haraka na kupumua kunakwenda vizuri sana. Kwa hiyo nawashauri wagonjwa wangu watumie chai hii huku wakitumia dawa za matatizo yetu ambayo nimekuwa nikiyazungumza kila kukicha na nikieleza mafanikio kila kukicha. Kwa hiyo ni vyema chai hii utumie huku ukitumia dawa ya 4A9. Dhamira ni nini? Dhamira ni kuongeza harakati za kufikia mapema katika safari ya kutatua tatizo la afya. Nafahamu kuna mtu anachoka kula dawa fulani, kula dawa fulani kwa muda fulani, lakini vile vile ni gharama. Dhamira yangu kuzindua, ni kubuni chai ni kuongeza chachu ili mtu atumie dawa muda mfupi aweze kupona. Nafarijika, dawa niliyoitoa sasa 90% wanaotumia vipimo wanasema TR Msigwa ule mstari umepotea. Na washawishi kwa mara nyingine wagonjwa wangu watumie. Lakini ndugu yangu mmoja Msukuma, sio kumshawishi, lazima atumie dawa hii. Kama mimi ninavyotumia, lazima atumie ili kuleta mabadiliko na kuongeza chachu katika mwili ili mwili uwe imara zaidi katika kukabiliana na changamoto za maradhi katika safari ya maisha. Nimezungumza kwenye redio ya chuo kikuu jana Morogoro, takriban saa nzima. Nimeeleza Tanzania tokea tupate HIV hatuna mbadala wetu, lakini nimeleta 4A9 kwa niaba ya watu wa virusi na nini, na nimeleta chai. Hii chai nimeivumbua mimi, kila kitu mimi, lakini si yangu, nimempa mtu ili iwe barabara yake aweze kuitumia kwa kuiuza na achukue taratibu za ujasiriamali, aweze kufanya kazi hii, kuieneza chai hii katika kila kona ya Tanzania. Hili ndio jambo muhimu ambalo nimependa kuambia. Kwa hiyo natoa wito, namaliza mazungumzo yangu machache. Ninafurahi kuona mgonjwa wangu akitumia chai hii. Mimi natumia, ningependa na wewe utumie. Dhamira ya kuanzisha au dhamira ya wazo ya kuanzisha chai maalum kwa watu maalum haibezi watu wasianzishe, wala haina dhamira ya kuonesha kuwa takriban miaka 30 iliyopita ya watu kuathirika walikosa mtu wa kuwazia mema. Hapana, ni harakati zangu za kuendelea kupata muda mwingi wa kutafakari na sababu zilizonipelekea kutafakari hilo Ndio maana niliamua kwa maksudi kuanzisha hiyo chai, lakini nimpe mtu mwingine ili na yeye awe na bahari au njia yake itakayomfanya aweze kuonana na watu wengi zaidi, lakini kumkeep busy na kumweza kumpatia kipato ambacho kitamfanya aweze kuona faida ya kupewa wazo hilo na kulifanyia kazi, lakini kubwa zaidi ni kulipanua. Anaweza kaanza na chai, lakini inaweza vile vile ikaleta sabuni na kadhalika. Kwa hiyo kuanzisha kwa hii chai, najua wagonjwa wangu wanaotumia dawa ya 4A9 na dawa zingine ambazo mimi nazitengeneza kwa dhamira ya kuleta faraja na tija kwa mtu aliyoathirika, lakini ni chai inayofanya mwili kuwa imara zaidi. Tumezoea kuna chai ya watu wa sukari, kuna sukari ya watu wagonjwa wa sukari, kuna soda ya watu wa sukari na kadhalika. Sisi hatuleti kirutubisho, tunaleta kitu chenye tija katika mwili wa mwanadamu. Anaweza kunywa chai lakini chai ile inakwenda kumtibu, chai ile inakwenda kutatua matatizo, chai ile inaenda kusaidia kurutubisha mwili wake. Kwa hiyo chai hii itakuwa na tija kubwa kwa watu wenye maradhi tofauti tofauti, lakini hata yule hana maradhi, kwa sababu historia wa Tanzania si watu waliopenda kufanya vipimo vya afya yao kwa miezi 3 au 6. Inawezekana ni kwa sababu ya kipato, inawezekana ni kwa sababu ya utamaduni, lakini akiwa anakunywa chai ambayo ina tija, inasaidia vitu fulani fulani katika mwili, tafsiri yake anazidi kuimarisha mwili wake ili aweze kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika maisha. Kuna rafiki yangu ameniambia, TR Msigwa, huoni chai inakuwa maarufu zaidi kuhusu dawa ya 4A9? Nilijibu jana katika redio ya Morogoro, chuo kikuu cha Morogoro cha Kiislamu, majira ya saa 3 mpaka saa 4 nilizungumza kwa upana zaidi, nikatoa mfano. Morogoro kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na moyo. Gharama za moyo mnazijua gharama zake katika hospitali ambazo nafikiri kila Mtanzania anajua. Lakini mtu yule ameweza kutibiwa na ameweza kukaa takriban miaka 4 5 bila kupata tatizo la moyo kwa kutumia dawa ya 4A9. Na ukienda kwenye YouTube ukitizama wagonjwa mbalimbali waliopata mafanikio baada ya kutumia 4A9, huwezi ikapinduliwa na chai. Ni hofu tu au ni dhana tu. Mimi ndio nilobuni 4A9, mimi ndio nilobuni chai. Kwa hiyo najua faida ya chai, najua faida ya 4A9, najua nafasi ya 4A9, najua nafasi ya chai. Isipokuwa mgonjwa wa HIV, mgonjwa wa sukari, mgonjwa wa kansa, mgonjwa mwenye tatizo la kupumua, akitumia dawa ya 4A9 akatumia na chai, huyu mtu atakuwa imara zaidi katika kutatua matatizo yake na mambo mengine yakaendelea. Na hatuwezi kuwa na roho mbili katika kufanya jambo. Tumeamini chai hii atuisimamia vyema, inataka hadi miezi 2 3 wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania zaidi ya 200,000 wajue chai hii ya namna hii, waijue, waweze kuitumia, au wajue tu kuna chai inaitwa fulani na inafanya kazi fulani katika mwili. Kwa hiyo tutaanza kueleza tija ya chai hiyo katika mitandao ya kijamii, lakini ikiongozwa na yeye mwenyewe katika Facebook, katika Insta na kadhalika. Kwa hiyo ningeondoa hofu. Simu zimeanza kuwa nyingi, TR Msigwa, chai inakuwa maarufu zaidi kuliko dawa. Hapana. Chai itabaki kuwa chai, dawa itabaki kuwa dawa. Lakini kuna chai yenye tija na kuna chai haina tija. Chai tuliyoleta ina tija katika afya ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo itakuwa maarufu kwa sababu bei yake ni rahisi kwanza, lakini ina msaada mkubwa katika mwili wa mwanadamu. Lengo ni nini? Lengo ni kuwasaidia watu ambao kipato chao ni kidogo, Na afya yao ni afya ya migogoro kila kukicha. Kwa hiyo akipata kitu cha kupoza mgogoro ule, huku akijipanga kutafuta dawa au akitumia dawa na akitumia na chai, tafsiri yake anaimarisha afya yake na kuendelea vyema katika kupambana na changamoto za maisha katika harakati za kutatua yale yanayomsibu katika safari ya maisha. Kwa hiyo nimeona niyaseme haya kuondoa hofu watu ambao wameanza kuniambia TR Msigwa, chai imekuja kwa spidi kubwa na watu wengi wanaona ni suluhisho na ni msaada mkubwa. Vipi 4A9? Niwaambie pasipo shaka yote, nimewaza kwa nia safi na namshukuru Mungu kuweka rekodi kuwa nimetengeneza au nimewaza wazo ambalo watu wengi hawajaliwaza, na linaweza likawa na tija kama mwenye chai hiyo atajitambua na atatambua wajibu wake katika kuhakikisha kila Mtanzania anajua kile anachokisimamia kwa faida yake na kwa faida ya Watanzania wenzake, na si Watanzania tu, hadi Kenya, Zimbabwe, Mozambique na nchi zingine za Afrika, kuwa na chai maalum ambayo inamsaidia katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo ningeomba Watanzania endeleeni kuipokea. Mwenye chai namba yake iko pale, utampigia, utamuuliza, naye kwa utiifu mkubwa atakujibu pasipo mashaka yoyote yale, na anaweza kufanya utaratibu wa kuweza kukusogezea hapo ulipo ili uweze kunufaika kwa kutumia chai ambayo italeta ubora katika afya yako. Na niwasihi na nimalize maneno yangu ya dakika 5-6 haya niliyosema, wagonjwa wanaotumia formula mpya ambayo ilitengeneza TR Msigwa, ni vyema watumie na chai ili afya zao ziendelee kuwa imara, na mnajua miezi hii kidogo hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo afya inahitajika kuwa bora ili uweze kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza. Na ujumbe huu mfupi nitautuma kwenye mitandao yangu ya kijamii YouTube na mitandao mingine, lakini vile vile katika namba za WhatsApp watu wafahamu waweze kutumia pasipo mashaka yote yale. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.